Appropriate action it deems fit to resolve the matters raised herein, and your petitioners will ever pray. I thank you, Mr. Speaker.
Okay, honorable senators, pursuant to Standing Order number 231, I shall now allow comments, observation, or clarifications in relation to the petitions for not more than 30 minutes. Senator Agnes Zani. Senator Madzayo.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, nataka kuunga hii hoja ya statement ya huyu ndugu yangu Mwaruma, seneta wa Taita Taveta, kuhusikana na hili shamba la Msambweni ambalo liko katika Voi constituency na ambalo ni eneo la Taita Taveta County. Bwana Spika, tunaona kwamba hata swala hili hili ni kama vile vile ambavyo liko katika hii Kameinyi, ile kikao kile ama village ya Kameinyi ambayo iko hapo hapo katika maeneo hayo hayo ya Taita Taveta. Bwana Spika, tunaona kwamba shamba hili ukiangalia historia yake kwanza ni historia ya kusikitisha. Shamba hili japokuwa kulikuwa na wenyeji pale wanaishi, lakini wale wenyeji walichukuliwa kama ambao ni wanyama, na shamba hili likachukuliwa likapeanwa kwa mzungu kwa sababu zisizoeleweka, lakini ilipeanwa kama zawadi. Hali ikiwa ndani ya hilo shamba wenyeji wanaishi hapo, sio wanyama. Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha kuona vile vile ya kwamba shamba hili katika mkoa huu wa Pwani si mara ya kwanza, si mara ya pili na haitakuwa ya mwisho kusema kwamba mashamba mengi sana ambayo katika maeneo ya Pwani yamepewa kwa watu binafsi kama zawadi ama kama gift vile ya kumfurahisha mtu. Hata tukikumbuka sisi tukipata uhuru, Rais wa Jamhuri ya Kenya mwenyewe wa kwanza Kenyatta aliweza kupeana sehemu fulani fulani kama zawadi kwa watu fulani fulani ambao hivi sasa ndio wana mabonyenyi wakubwa katika maardhi yaliyoko huku baharini na maeneo mbalimbali ya pwani. Bwana Spika, tunaona ya kwamba katika maeneo haya ambayo hivi sasa
Senator Nderitu, what's your intervention?
Bwana Spika, singependa kwa sababu vile ambavyo nimesikia seneta mwenzangu akisema kwamba rais wa kwanza alipatia watu fulani fulani mashamba kama zawadi, lakini sidhani kuna jambo kama lile ati watu walipewa kama zawadi. Watu wengi waliotembelea sehemu zile ama katika mashamba yale walinunua kwa hela zao, Bwana Spika, na nina ushahidi. Kwa hivyo na sijui ni nani fulani fulani. Kwa watu wana majina yao, hakuna watu fulani fulani. Kama ni kikundi cha watu kinajulikana, hamna haja ya mtu kusema watu fulani fulani ilhali anajua pengine majina yao. Na wale walioko huko kama ni zawadi, hakuna zawadi, Bwana Spika. Wale wengi walioko katika sehemu nyingi za Kenya ni watu walionunua mashamba kwa pesa zao. Asante.
Senator Sakaja, there's another intervention?
Mr. Speaker, mine is it's actually similar. Mr. Speaker, it's very easy to casually make a claim like that, maybe out of conventional talks out there. But the standing orders demand that every member should be responsible for a statement of fact. Mr. Speaker, I would just like to ask Senator Madzayo, or rather to ask whether it's in order for him to say that the former president gave land as gifts to people in that county. And if so, Mr. Speaker, he should substantiate or withdraw, Mr. Speaker, because you can't just fly around with that. We would like to know who are these who received gifts. And even once we know, we'll ask where our fathers were. They should have also received gifts.
During that time, Mr. Speaker. So may he substantiate or withdraw that statement, Mr. Speaker.
Senator Madzayo.
Bwana Spika, sijui kama ni kwa sababu ya sintofahamu za hawa ndugu zangu Seneta Sakaja ambaye namheshimu sana na Seneta Kinyua kutamka maneno kama hayo. Statement hii ambayo imesemwa hapa na ndugu yangu Mwaruma kutoka Taita Taveta inahusikana na mkoa wa Pwani, na sehemu hii ambayo imetajwa ni Msambweni na Kameinyi ambayo iko ndani ya kaunti ya Taita Taveta, na aliyepewa ni askari jeshi wa kizungu ambaye ametajwa hapa na ndugu yangu Mwaruma. Vile vile